Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 hadi ule wa 25. Kwa msaada wa Mungu nitarudia kusoma. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu. Naam, Waamori walikaa katika nchi hii. Basi sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu mingine, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Akasema, basi sasa iondoeni miungu mingine iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri, agizo huko Shekemu. Neno la Bwana. Na mketi. Wapendwa wa Mungu, tumesoma kitabu cha Yoshua. Jambo kubwa la kitabu cha Yoshua ni kutekwa na kugawiwa kwa nchi ya Kanaani. Musa aliyekuwa ameongoza Waisraeli kwa miaka 40 iliyopita alikufa kabla ya watu hawa kuingia katika nchi hiyo. Kazi yake ya kuongoza taifa hilo alipewa Yoshua. Lengo lilikuwa nini? Lengo la mwandishi wa kitabu hiki, lengo kuu lilikuwa ni kuonyesha jinsi Mungu anavyojidhihirisha na makusudi yake katika maisha ya watu wake. Anavyojifunua Mungu katikati ya watu wake, anavyojionyesha, anavyojitambulisha kwamba yeye ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu anayewapenda hata watu wakikengeuka bado anawapenda. Anajidhihirisha, anajitambulisha yeye ni nani.
Kama ilivyo hata sasa, Mungu anavyojishughulisha na maisha yetu, Mungu anavyojitambulisha kwetu kwa namna mbalimbali, Mungu anavyojifunua kwetu kwenye mafunuo mbalimbali tunavyosoma Biblia. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 10, lakini mimi nitasema mstari wa 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zote zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kujishughulisha na mambo yetu tusipompa sisi nafasi. Wapendwa wa Mungu, somo la leo kuanzia mstari wa 14 hadi 18 ni uchaguzi. Mimi nimetoa kichwa kinachoitwa uchaguzi wa busara. Kwa sababu hapa tunamuona Joshua akiwa akiongoza taifa, lakini taifa hilo anapoliongoza kuhitaji kulipeleka mahali ambapo wameahidiwa kwenda, hawako tayari kuachana na miungu yao. Tumesoma na tunaweza tukarudia tukasoma tukaelewa ni namna gani ambavyo alikuwa na kazi ngumu. Kumbuka wametoka kwenye mkono wa Musa, na wakati wakiwa kwenye mkono wa Musa bado walikuwa Musa akiwaambia mambo, nimetoka kwa Mungu ameniagiza hivi, hawakuwa tayari kuyasikia. Wanatamani waone vitu vinavyoshikika, wanatamani watengenezewe sanamu waweze kuiabudu, wanatamani waone kitu, sio yale maneno anayomwambia. Lakini Joshua akawaambia, uchaguzi huu ni ninyi wenyewe. Akasema, nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao wameishi kwenye nchi yenu. Yeye akasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sio jambo jepesi, kwa sababu kwako una watoto, una familia, una na watu wengine, unawaambia watu wamgeukie Mungu, hawako tayari. Wewe mwenyewe unaona sasa, kwa sababu unafahamu umepata malezi kutoka kwa wazazi wako, wamekulea vizuri katika njia za kiibada, katika njia za kumjua Mungu, katika njia za kumfuata Mungu. Unawaambia jamani, okoka. Watu wanakataa, hawataki, wanahitaji kutumikia miungu walioizoea, wakichezea, wakifanya masanamu na kuiabudu. Akawaambia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema mwenyewe, kiri mwenyewe kwamba wewe na nyumba yako utamtumikia Bwana. Unasikiaje neno hilo? Ni zito. Wewe unaweza ukasema nimesalimika. Je, mtoto wako? Wewe unaweza kusema mimi nimesimama vizuri. Je, huyo unayeishi naye ndani? Wewe ni baba, umetamka. Yule alikuwa Joshua, na tukizingatia kwamba maagizo ya Mungu, baba ameitwa kichwa cha familia, maanake ni kiongozi, anaweka ratiba za ibada. Mama ni mchungaji na watoto ni akina nani? Ni wainjilisti. Wewe unakata shauri. Mchungaji anasema nitamtumikia Bwana mimi na nyumba yangu. Mtoto anasema mimi simo. Hiyo ni kazi yako. Baba anasema mimi nimesimama kama baba kuweka utaratibu wa sala. Anasema sala zinakuhusu wewe, wewe askofu. Joshua hakutamka haya maneno kwa kumfurahisha mtu. Sisi tunaweza tukatamka kwa kuwafurahisha watu, lakini neema ya Mungu iliyokuwa juu yake ndiyo iliyompa ujasiri wa kutamka haya maneno kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu.
iliyokuwa juu yake. Lakini sio neema tu, aliishi maisha ya uchaji, aliishi maisha ya uadilifu, aliishi maisha katika nyumba yake, nyumba ya baba yake. Yule Nuni aliwafundisha taratibu za kuomba, za kusali, za kumtegemea Mungu. Akatamka, mimi na nyumba yangu tuko tayari. Uchaguzi huu ulikuwa muhimu kwa sababu Mungu wa ahadi ni Mungu mwenye wivu na hawezi kushirikiana kuabudiwa kwake na miungu mingine. Hawezi. Mungu achanganywe. Unaweza ukawaangalia wana wa Israeli ukasema ni watu walikuwa watu wa namna gani? Ndiyo watu leo tulivyo. Mungu tunamchanganya. Huku tunamsifia, huku tukienda mahali pengine tunaitumikia miungu yetu. Na kila mtu anaweza kujua ni kitu gani kimechukua muda wake zaidi ya nafasi ya Mungu. Kila mtu anaweza kujioji. Unaweza kusikia mtu anatamka ni kitu cha kawaida. Na yawezekana unatamka kwa sababu unaona kwamba unampenda mtu, unampenda sana mtoto wako, unasema mimi mtoto huyu ni kila kitu. Unajua ukisema ni kila kitu tutaweka na akili yako yote. Sisemi tusiwapende watoto na tusitamke, lakini unatamka ukijua kwanza kila kitu kwanza ni Mungu, na wengine wote wanahitaji kumuona Mungu katika namna ambavyo unawaelekeza. Yapo mambo mengi tunatamka, yapo mambo mengi tunamwambia Mungu ama tunayatamka kimzaa, lakini bado yanakuja kutugharimu tusipoyafuta, tusiporudi mbele zake na kusema Bwana tumekosea. Yoshua alipomaliza kutamka, wana wa Israeli wakasema asha, tutamtumikia Bwana. Walikubali. Mara ngapi tumesimama hapa tumekiri neno la Mungu kwamba Mungu, ninakuja mbele zako jinsi nilivyo na nimeamua kukutumikia kwa moyo wangu wote. Ibada ikiisha, unatumikia mambo mengine, unatumikishwa. Unaweza kupima ni vitu gani vinakutumikisha katika maisha, lakini umekiri. Muda mfupi uliotokea, walirudi wakaanza kuabudu miungu yao baada ya Musa, baada ya Joshua kufa. Ukisoma Waamuzi utaona ile sura ya pili. Ile sura ya pili. Walirudi kutumikia miungu. Hawakukumbuka yale maneno walioyakiri. Hawakukumbuka walivyosema, wewe ni baba yetu, umetutoa mbali, umetutoa kwenye utumwa, umetuvusha katika, umetuongoza katika majanga mengi. Ni mara ngapi tumerudi nyuma? Yawezekana wakati mwingine tunakiri, ukienda na kiongozi huyu akisema mkifika hapa unamwaminisha kana kwamba unamwaminisha yeye, akiondoka akaja mwingine, unaingia kwenye mambo yako. Ndivyo tulivyo hata sisi wa Kristo. Tuna miemko mingi ya kiimani. Hatuko tayari kulisoma neno la Mungu, hatuko tayari kulitafuta, na tunapolisoma ni sawa, tunalitafakari na kuliweka kwenye maisha yetu. Hilo ndilo jambo la msingi. Kusoma umesoma neno la Mungu, umesoma, umelielewa? Ndiyo, umelielewa. Unaliwekaje kwenye maisha yako ya kila siku? Huo ndio mtihani tulio nao. Tukianza kutaja hapa vifungu, mtu atataja mpaka Biblia nzima, lakini inakusaidiaje? Ni kitu gani ambacho kimekuvusha kwamba mimi nimekwisha kili, ninahitaji kusonga mbele hata kama kuna vikwazo, lakini kuna Yesu. Ni mara ngapi walirudi nyuma kama sisi leo tunavyorudi nyuma? Joshua akiwa kiongozi mnyenyekevu, lakini kama kiongozi wa kweli wa kiroho, alikuwa wa kwanza kwa msimamo wake usioyumbishwa na miemuko yoyote, iwe ya kisiasa iwe ya kidini, haikumgusa. Alitamuka, alisimama, mimi na nyumba yangu. Hakujali kitakachotokea, alisimama na kutamka, mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Unahitaji ujasiri unapokuwa na familia. Unahitaji ujasiri unapokuwa kiongozi. Unahitaji kuwa mfano.
Unahitaji kuwa mfano, unahitaji kunyenyekea kwa Mungu wako, kuwa mfano kwamba mtu anaweza kuniiga kitu chochote. Anaponitazama anaona kuna kitu chochote kinaweza kumsaidia katika maisha. Unahitaji kupima hata matamshi yako. Unapokuwa Mkristo unayempenda Mungu, unayetamani kwenda mbinguni, unayejua Mungu amekutoa wapi, ukifunga macho hivi ukatulia, ukarudisha nyuma, unafahamu umetoka wapi. Ninafahamu nimetoka wapi, na je, ninaenda wapi? Hatuwezi kumwabudu Mungu tukitumikia miungu yetu, tukibaki katika kusema, lakini katika kutenda inakuwa kitendawili. Joshua aliwahakikishia kwamba wamwabuduo Mungu, wamwabuduo Mungu halisi, wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hawa ndio Mungu anaowatafuta. Yohana 4:23. Kumwabudu Mungu halisi sio vitu. Kumwabudu Mungu unayemsikia anakwambia kitu, ukipotea anakwambia rudi, njoo, mimi ninakupenda jinsi ulivyo. Unarudi kwa Yesu na anakupokea. Ni kama mzazi na mtoto. Mtoto akikosea anamchapa, anamsogeza, lakini akirudi anampokea. Ndivyo ilivyo, Mungu ni zaidi. Sisi tunatengeneza sanamu. Unaweza ukafikiria mimi sijachonga sanamu, sijafanya hiki, lakini unajua ni kitu gani ambacho unakitamani, unakaa nacho wakati wote. Muda wa kusoma neno dakika 2 umeondoka. Hauwezi. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji Mungu aturehemu, kwa sababu anatupenda, lakini sisi tunasogea mbali. Alihangaika na taifa la Israeli kama anavyohangaika na sisi leo. Walitaja, na sisi tunaweza kutaja. Mungu, niliumwa ukaniponya. Mungu, nilifanya hivi ukanifanyia hiki. Mungu, nilipata watoto ukanipa baraka, watoto kusoma, wakafaulu, wakapata kazi, wakaoa, wakaolewa, wakapata. Lakini ukipita jaribu kidogo, hayo yote umesahau. Unaanza kuuliza, Mungu wangu uko wapi? Tunahitaji kusimama kwa imani. Wapendwa wa Mungu, katika somo hili linalenga kutufundisha nini sisi kama waamini wa leo na Wakristo wa leo? Moja, ibada ama kanisa la kweli huanzia nyumbani. Mwambie jirani yako, kanisa la kweli huanzia nyumbani. Hapa tunakuja kuhitimisha. Watu wengine ibada za nyumbani hawana habari, lakini wanakuja hapa kanisani. Hey, Joshua akufundishe kitu. Ibada ya kweli inaanzia nyumbani. Tukiwa Sunday school tulifundishwa wimbo uliimbwa na watu wa Arusha nafikiri. Hiyo ya Arusha nilikuja kuipata baadaye. Lakini si unajua walimu wa Sunday school sisi wanatuletea nyimbo tu. Siku zote kanisa huanzia nyumbani. Kuna waliowimba? Waliowimba tupungiane mkono. Ndio. Siku zote kanisa huanzia wapi? Nyumbani. Katika kanisa kuanzia nyumbani lazima kuwepo utaratibu wa kusoma neno la Mungu. Wa kusoma neno la nani? La Mungu. Hata wape nafasi ya kuwauliza familia ulio nayo, hivi katika somo hili wewe unaelewa nini? Ndio maana ya kuwa nyumbani mnajadiliana. Hapa kanisani mimi nikimaliza tutasema amina na tutaondoka. Mmeelewa? Hamkuelewa? Tunakutana Jumapili tena. Tunakutana Jumapili tena. Tunahubiri.
Tumeelewa? Mtu akiwa jasiri atakutumia message, mchungaji mimi same France kuelewa. Lakini nyumbani mna nafasi ya kusoma neno la Mungu na kulijadili kwa pamoja. Mna nafasi ya kuomba, kufundisha watoto sala. Wajue kuomba. Wajitegemee katika maombi yao. Nyumbani kuna kutiisha watoto, kuwafanya kuwa watii. Sasa wewe kama sio mtii kwa Bwana Mungu wako, itakuwa kazi kuambia watoto waweze kutii. Utawaadibisha watoto kwa sababu utakuwa unawafahamu. Utawaongoza njia iliyo sahihi. Watoto wetu wanahitaji kuongozwa njia iliyo sahihi. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata akiwa mzee. Ndio maana wewe hujaiacha. Ndio maana wewe hujaiacha hiyo njia. Kwa sababu nyumbani wamefanya kazi na majukumu yao wameyatimiza kwako. Je, iweje wewe leo? Mlee mtoto, atakumbuka. Hata akikengeuka atarudi, kwa sababu anajua kwenye shina alipata kitu kilicho chema. Wafundishe watoto ukweli wa maandiko matakatifu, kwa sababu kuna watu wanawadanganya. Wanatumia maneno, wanawalaghai watoto, wanawatendea vitu visivyo sawa. Wafundishe watoto ukweli wa maandiko matakatifu. Utawafanya wawe na busara. Watapata maarifa, watakuwa na hekima kwa ajili ya wokovu wao. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Utakuwa wokovu wao. Na la pili, kujitoa kwa Bwana. Yoshua alijua kuwa ahadi hazitolewi bila kufikiria. Hivi mnajua watu wanamwahidiga Mungu lakini hawezi kutimiza. Kwanza watafakari. Yaani kuna watu wengine tunaenda kwenye miemko. Mtu akiahidi, mimi naahidi nitamtumikia Bwana, unasema na mimi. Kumbe wewe ni kama umetoka usingizini. Hata hujaelewa mwenzako amesema nini. Ahadi haitolewi kwa kutokufikiria, kwa kutokuwaza, kwa kutokupima unachokwenda kukiri. Kwa hiyo watu wamekuwa wakifanyiwa ukiri kila wakati, kila wakati, kila wakati. Hawana nafasi ya kubadilika. Mtanisamehe, sisi wachungaji mara nyingi unajikuta tunaita watu wanakuja wanakiri, Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi nimekuja mbele zako. Anakiri kabisa. Akimaliza anarudi. Wiki ijayo anarudi tena. Umeisha kiri kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Kinachofuata ni kugeuka na kuanza kujifunza kukulia wokovu. Utaenda kwenye fellowship, utaenda kwenye kwaya, utaenda Bible study ili ujifunze uweze kuukulia wokovu. Kwa sababu nimeshamwambia na familia yangu alikiri kwa kumaanisha, kwa sababu alijiandaa kila wakati anapoenda anaona hawa watu kubadilika, hebu mimi niende peke yangu. Wokovu ni wako wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, wokovu ni wewe mwenyewe. Usije ukategemea eti tutakiri wote hapa, tunakiri kwa jumuiya, lakini wewe ndio utatoa hesabu yako. Hata na mtoto utaitoa, isipokuwa umetimiza majukumu yako kwa mtoto. Amepita kwako, umekuwa mchungaji mwema wa familia, umekuwa askofu mwema, umekuwa mwinjilisti mwema, umekuwa Mkristo mwema, ukatimiza majukumu yako kwa mtoto, kwamba mimi nilikulea katika njia za kumjua Mungu. Kazi yangu mimi ni hiyo. Lakini wakati wa kukiri kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, inanihusu mimi. Inanihusu. Na kuitekeleza inanihusu mimi. Joshua aliamua Hata wampige mawe ufanye nini, aliamua kusema mimi na nyumba yangu. Nikuombe hata wewe unapokwenda mbele za Mungu umwambie na kusihi Mungu, natamani nikutumikie wewe. Natamani unipe siku za kukutumikia, hata hizi siku ambazo mimi sijui zilizobaki ni ngapi. Yawezekana nikalala sasa hivi leo baada ya ibada. Mwambie muda uliobaki, natamani huwe wa kwako. Natamani niwe na mahusiano mazuri na wewe Mungu wangu. Natamani nikuone katika maisha yangu, lakini usahau, natamani nikuone katika familia yangu. Usisahau. Usisahau kanisa lako, kuliombea mahali pale ambapo unakuja kukutanika kama Wakristo. Usisahau kwamba natamani tunavyoabudu hivi tukutane wote tukiwa Calvary, tukiimba na kushangilia na kupiga vigelegele. Usitamani kwenda peke yako. Ukipata injili mshuhudie na mwenzako. Muonyeshe uzuri wa Yesu. Kama Joshua aliwaambia, wakauona uzuri, wakausema ametutoa kule, ametufikisha hapa, sisi tutamtumikia Bwana. Muda mfupi wakasema sisi hatukujui, tunaenda kutumikia tena kwenye miungu yetu. Nina imani, sijui kama bado watu wanatumikia miungu. Yawezekana ipo miungu ya aina mbalimbali, labda ya kuchinja mbuzi na kufanya nini na kondoo, mimi sijui kama imeisha, hatujui, lakini Mungu anajua. Mwana kondoo mmoja alichinjwa ambaye ni Yesu Kristo, kwa damu yake akatutakasa, na leo tuko hivi. Huyo huyo ndiye damu ya pekee ambayo ilifuta dhambi, ndiyo damu ya pekee iliyotuletea upatanisho kati yetu na yeye. Ndiyo damu ya pekee iliyotuleta tufanyike kuwa wa thamani mpaka leo. Sasa mnavyochinja hizo mnatambikia, haviwasaidii, mnaburudisha tamaduni zenu na mambo mengine. Kwa sababu akasema tutarudi kutumikia miungu ya mababu zetu. Tukirudi nyuma Yesu anaumia, lakini kwa sababu Yesu anatupenda hawezi kutuacha. Bado anatutumia wahubiri, anatumia neno la Mungu, anatumia njia yoyote ili hatupate tuweze kuwa naye, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Ya mwisho, dhoruba na changamoto za maisha zisikuondoe kwa Mungu wetu, kwa sababu tunapita kwenye changamoto mbalimbali, tunapita kwenye magonjwa, tunapita kwenye njia ambazo sio sawa. Yawezekana huko kwenye maisha unakokaa unaumia na kuumizwa, na wewe yamkini unaumiza na kuumizwa, lakini zisitoe kwa Mungu. Tusiondoke kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwisho wa changamoto tunazopitia. Tusikimbie kimbie, tusimfananishe Mungu na vitu tunavyovipata huko kwa watu wanaotudanganya. Juzi nikiwa ninasoma kwenye vitu mbalimbali, nikaona kwamba kuna kanisa jipya jingine linaanzishwa. Lile linaitwa jiwe la nani? Jiwe lile lilompiga Goliati. Sasa limeanzishwa na lenyewe limeibuka tena. Limeibuka, yataibuka mengi. Mkiingia kanisani, ipo saa mnachukua sijui ni kitambaa, mnachukua sijui ni nini, mnazungusha, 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 mnarusha. Likikupata umepokea upako. Na yeye ana waumini. Umepokea nini? Upako. Nafikiri maji yamezoeleka na chumvi, sasa jiwe la Goliati. Mimi nikajiuliza likimpata jicho, yani nikapata shida. Yani tunazungusha, tunazungusha, tunarusha, tukirusha upako tayari. Kwa hiyo kuna watu wanalitafuta kwa nguvu ili liwapate, wapate upako. Hayo ndio ya wana wa Israeli waliokuwa wanafanya. Si walikuwa wanamweka hapo ndama, wanafurahi, wanacheza naye. Wanacheza, wanafurahi kwa sababu wanaona. Kwa hiyo vipo vingi. Mtu anaingia anasema hapa hili ni kanisa sijui ni nini, anatetemeka, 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 ita akikugusa umepata upako. Kanisa limejaa.
Na lenyewe liko kwenye nembo ya kanisa. Alafu wewe unapata nafasi ya kuishika Biblia na unapata nafasi ya kusoma, alafu unakataa kusoma. Mimi nakwambia adui yuko kazini, anakuja kwa kasi kutulalua, kutuondoa kwa Yesu. Na sisi tukatae, tuseme mimi na kanisa langu tutamtumikia Bwana. Na tukisema tumaanishe, kwa sababu huo ni ukiri kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kazi yako uifanye, hata kama watoto hawatasikia, hawatasikiliza, lakini wewe umetimiza wajibu wako. Tusimame.